Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa.
Na ikiwa mtelezi
sehemu
yangu ngumu, au ikiwa furaha, unilinde kila saa, kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa.
Haya, ndio tupige magoti. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ulinzi wa kipekee na nguvu na afya ambazo Baba umetujalia nazo hadi wakati huu. Yote ni mapenzi yako na ikakupendeza wewe ya kwamba Baba tukaweze kuwa mahala hapa tukiwa tubuheri wa afya, tukiwa Baba tunahitaji uwepo wako katika afya zetu za kiroho. Mungu tunaomba tujalie usahau dhambi na makosa ambayo Baba tumeyatenda kwa kujua na hata Baba zile ambazo tumetenda tukiwa Baba hatujui. Zote kwa pamoja tunanyenyekeza wakati huu mbele zako tukiomba ya Baba msamaha wa dhambi na makosa, ili Baba tuweze kukubalika mbele zako, na ibada ya siku ya leo Baba ikaweze kuwa ya kukucha wewe, na kaweze kuikubali na kuungana katika ibada iliyoko juu mbinguni. Wakati huu pia tukiomba ya kwamba Mungu, neno lako ambalo Baba tunaenda kulisoma wakati huu, acha likaendelee Baba kutubadilisha. Baba, yote ambayo ametuagiza tukaweze kujikumbusha, na Roho yako Mtakatifu endelee kutukumbusha pia. Mungu, nenda ukatumie kama chombo, ili Baba tuendelee kutafakari neno lako usiku na mchana, ili Baba likaweze kutusongeza karibu nawe na kuendelea Baba kufanana katika utakatifu wako. Zaidi sote kwa pamoja tukiwa Baba tumeungana na kukusanyika mahala hapa, ikiwa ambao Baba yote yalikuwa ni mapenzi yako na ulipanga ya kwamba masaa haya tuweze kuwa mahala hapa. Acha Baba tukaweze wito huu wa kipekee ambao Baba umetuita kusanyiko hili kubwa. Mungu tunaomba uweze kuwa pamoja nasi katika hali zetu za kiroho, katika hali zetu za kimwili pia. Naomba Baba uendelee kuwa pamoja nasi ili Baba utuongoze tutakapokuwa mahala hapa. Mungu tukaweze kupendeza wewe. Tutakapokuwa nje pia tusomeke na watu Baba waendelee kutafakari jinsi tulivyo na tunavyoishi, ili Baba kupitia kwetu na maisha yetu wengi wakaweze kubadilika na kuja kwako na kuwa katika zizi moja. Wakati huu Baba tunaomba ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika watoto, katika vijana, katika kina mama, kina baba, sote kwa pamoja tukiungana na kuunganisha kusanyiko hili. Mungu nenda kuwa pamoja nasi. Tunakuomba wakati huu pia Baba, yale yote ambayo yako mbele yetu tunakwenda kuyasikia. Mungu, mipango, injili yako izidi kwenda mbele, ukitutayarisha kwa ajili ya ibada ambao Baba ziko mbele yetu. Sote kwa pamoja tukiendelea Baba kutafuta uso wako siku baada ya siku. Mungu kawe ndani yetu nasi tukaweze kuwa ndani yako, ili Baba tukamilike ili kuyafanya yaliyo mapenzi yako zaidi. Wakati huu pia tukiomba ya kwamba mipango yote ya mikutano iliyo mbele yetu Mungu pia tunaikabidhi mikononi mwako, tukiwa Baba hatuna namna yoyote, lakini kwako Baba sisi sote ni tajiri. Nenda ukaweze kutujalia na hiyo mibaraka yote ambayo Baba iko juu yako, ili Baba tuweze kufanikisha yote na hatimaye Baba tuweze kuhesabika kati ya kusanyiko na kundi ambalo Baba litaendelea kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa mwanao Yesu Kristo. Tusaidie sote kwa pamoja, tumeomba kwa imani kupitia Yesu Kristo Mwokozi.
Amen. Nakaribisha shemasi aje mbele kwa ajili ya sala.
Mfalme, vitu vyote vyako. Tuimbe. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, kwa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Mali yako sasa.
Mali yako sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, vyote ni vipaji. Amin.
Na mfungeni macho. Asante Baba mbinguni, tunakushukuru kwa uwezo wako kwetu kutokana kwako Bwana. Baba, tumefika sasa Baba, tumekutolea Mwenyezi Mungu, tunakuhitaji ukaandamane nasi Baba, ubarikishe Baba mikononi mwako sadaka hizi Baba, na uende kuna Bwana uende ukaziwezeshe kwa nguvu zako Jehova Jire. Baba, wakuwe pamoja nasi kwa uwezo wako Jehova, katika jina lako kubwa Baba tumeomba.
Amen. Asante. Wakati wa kwaya.
Haya, haya, haya.
No, unaonekana.
174.
Sijui atakapokuja Yesu Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukimngoja yeye. Tukimngojea, tukesha tukimngojea, tukimngojea, twakesha twamngoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo letu, tuwe tukimngoja yeye. Tukimngojea, tukesha tukimngojea, tukimngojea, twakesha twamngoja yeye. E Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona na kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungojea. Tukimngojea, tukesha tukimngojea, tukimngojea, twakesha twamngoja yeye.
Amen.
Amen.
Happy Sabbath, happy day.
Happy day. Happy Sabbath.
Aya, mala ngire kwenye kipindi cha sermon. Tuingie katika kipindi cha sermon. Mbona hala dakika kidogo sana, dakika kidogo kwa hivyo inashoma jindo mde mkinichelewesha ni nini? Lakini nataka nichukue dakika kidogo. Aya, naomba unisomee ile aya ambayo tumeisoma alafu tuombe ndio tuanze. Naomba unisomee ile aya ambayo tumeisoma.
Luka 1:16.
Ilikuwa ni Luka 1:16, hiyo ndio tumeisoma. Luka 1:16.
16.
Aha.
Nasema, na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Nasemaje? Aya, sasa aya inasema na wengi katika Israeli atafanya nini?
Atawarejeza
Atawarejeza
kwa Bwana Mungu wao.
kwa Bwana Mungu wao. Hivyo aya, huyo ambaye atawarejesha alikuwa ni nani?
Yohana
Yohana Mbatizaji, si ndio hivyo? Atawarejesha kina nani?
Waisraeli.
Wana wa Israeli watarudishwa kwa Bwana Mungu. Maana yake ni nini? Nikiza kuhala haro mzinia zenkuhala uje kwenu.
No.
Maanaye woro kukondo kwenu duza hawenda kuza haduza kwa hivyo ndo yako kwenu.
Mm.
Haya, sasa Yohana atawarejesha wana wa Israeli kwa Bwana Mungu wao.
Wow.
Maana yake walitoka kwa huyo Mungu wao, wako kwa Mungu mwingine tofauti, si ndio hivyo?
Mm.
Lakini Yohana kazi yake atafanya nini? Atawarejesha wana wa Israeli katika kwa Bwana Mungu.
Wow.
Aya ya 17 inasemaje?
17.
Inasemaje aya ya 17? Hawa ni wana wa Israeli, walikuwa ni Waislamu. Walikuwa Waislamu?
Sio Waislamu.
Walikuwa ni watu wa Sande?
Ah,
Walikuwa ni watu gani? Wanaenda wanafanya ibada siku gani?
Sabato.
Kwa hivyo ni Wasabato, si ndio hivyo?
Mm.
Watarudishwa kwa Bwana Mungu.
Wow.
Haya, soma.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza moyo wa baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Ehe. Ehe. Alafu Oh, kwa hivyo kazi ya Yohana ni kumwekea Bwana tayari watu waliofanya nini?
Waliotengenezwa.
Waliotengenezwa. Watu waliotengenezwa. Awarejeshe watu kwa Bwana Mungu waliotengenezwa.
Wow.
Hiyo ndiyo kazi ya Eliya. Sasa wacha tuombe, alafu sasa tuanze mada ama tuanze somo letu ambalo nimekusudia tuweze kulifanya ama kulisoma siku hii ya leo. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru wakati huu kwa sababu wewe ni mwema. Umetujalia na ufahamu wa kuweza kusoma neno lako. Mungu, tunaomba uwezo wako na hekima yako iwe juu yetu, japo sisi ni wadogo katika imani. Tujalie ili Baba kile ambacho umetuandalia siku ya leo tukakifahamu na kaweze kutuleta karibu nawe, na hatimaye Baba kuendelea kutafakari neno lako siku na mchana na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tumeuliza kwa imani kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi, tumeomba. Amina.
Amen.
Haya, sasa nataka niweze kuanza sasa. Na somo letu ya siku ya leo kidogo nataka namala nichanganye kidogo kwa sababu kuna maswala ambago were funadzuza unyuma funauza unyuma ambago were namala nichanganye kwa hamwenga gonya nigahende kishomo futi kidogo ili fudime kuelewana. Kara somo ra kwangu ya siku ya lero were rinamba vivi. Vikara unamanya atu anji manafuza sisi kwano ni fuhano funefwadze, maana kuna angine ambao funaendaje funashia dzina mwenga, lakini rino dzina ambaro funarihumira sino, je, Bibiliani rimumo na funa dalili ambazo zinapatikana kaiza maandiko ili ndo fukale sisi nasi funoni fwamwenga aho ambao funapatikana kaiza noni kaiza Biblia ama kaiza kitabu kitakatifu ama maandiko matakatifu. Kwa hivyo kanisa la Mungu tutalijuaje? Tutalijuaje kanisa la Mungu la kipindi hiki cha nini? Cha mwisho. Kipindi hiki cha mwisho. Haduzi. Sasa nitaenda kidogo katika ndakala tofauti kidogo kwa sababu nitasoma katika vitabu za Roho ya Unabii na pia nitasoma katika Biblia ama nitasoma maandiko. Kwa hivyo wale ambao tunaandika kidogo tuende pamoja, tusiachane, tuende pamoja ama tuwe pamoja.
Naam. Niandikie. Mama. Mama. Nani?
Sawa? Sawa. Haya, vikara fundamanyaje kanisa ra Mulungu kwa kipindi kino cha mwisho? Shoma ambaro were nahenza furilole kidogo. Were farishoma ho nyuma, lakini kidogo sahi namala furilole kwa ngira nyingine tofauti ili fuelewane. Wakati mwingine kaheri fende mbere, fusiuye kaheri haho hedutsi. Fusiuye kaheri haho bule, fende mbere zaidi. Ndo nzikala were namala furilole. Sasa naomba unisaidie ile quotation ya kwanza ambayo nimekutumia. Na simu yako si sawa? Bundles. Wa download ire?
Ni ha.
Wa download? Oh.
Lazima zikasola. Lakini
Oh.
nene zikisola mambo na
Ah, simuma.
Zimuma.
Oh, haya, shomani kitabu chani? Mwenye hiyo anayatafute kuria.
Choose.
17 MR 81.4.
17 MR. Alafu yule ananisomea, anisomea Wakolosai 4:15. Alafu tuanze pale.
17.
17 MR 81.4. Alafu huyo anisomee Wakolosai 4:15, tuanze pale.
17 MR.
MR.
17 MR.
17 MR 81.4.
81.4.
81.
Dot 4.
Nisome?
Manuscripts Releases.
Nisome?
Umeipata Ram?
Ihaha kitabu naitafuta.
Ukasa wachito dzulu.
Wakolosai.
17 MR 81.4.
81.4.
Nukale nadzireha kare ho dzulu. Haya, sasa naomba unisomee hiyo, alafu sasa unisomee hiyo Wakolosai 4:15. Haya, soma.
Inasema, Mungu ana kanisa.
Inasemaje? Mungu ana kanisa lake.
Si kanisa kuu, si kanisa kuukuu.
Vikara Mulungu ana kanisa ra kwakwe, lakini si kanisa kuukuu. Aha.
Wala si uanzishwaji wa kitaifa.
Vikara fundakosana na shosho mwa.
Wala si uanzishwaji wa kitaifa.
Leo fundakosana.
Uanzishwaji, uanzishwaji.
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 Wala si uanzishwaji.
Mungu ana kanisa lake na si kanisa kuukuu. Wala
si uanzishwaji wa kitaifa.
Ehe, enderera.
Ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake.
Vikara riri kanisa. Hedutsi, riri kanisa. Na udzakala funalola kanisa ra Mulungu kahi za kipindi kiki chehu cha mwisho. Sawa? Kara iro Ellen G. White, ni vitabu zha Ellen G. White viryahu. Sawa? Haya, vikara anaamba kukala, Ellen G. White anaamba kukala.
Ni haha.
Udzepata? Haya, shome thawe na. Kuipata. Udze tafsiri, udze ikala watu.
But translate.
Oh, haya. Kara shoma. Mungu ana kanisa lake na si kanisa kuu. Ni uanzishwaji wa?
Si uanzishwaji wa kitaifa.
Si uanzishwaji wa kitaifa.
Wala si madhehebu mbalimbali.
Wala si madhehebu mbalimbali.
Ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake.
Kara point yangu hii haha Hili kanisa hili ambalo Mungu anasema ana kanisa lake, anasema ni nini?
Translate.
Ni watu,
Watu Wanaompenda Mungu.
ndio. Sasa ni watu wanaompenda Mungu
na kuzishika amri zake.
Alafu pia wanazishika amri zake. Ehe.
Walipo wawili watatu.
Sasa hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza kabla hujaenda hapo chini. Sasa tumeona sasa Mungu hili kanisa lake hili si madhehebu mbalimbali ama uanzishwaji wa kitaifa, lakini ni watu wanaompenda yeye, watu wanaompenda Mungu na kushika nini? Amri zake. Hii Ellen G. White, Ellen G. White Hii ni maneno imetoka kwa Biblia na bado alionyeshwa. Sasa tunasoma wapi maneno hayo katika Biblia? Ni wapi tunayasoma? Wanampenda Mungu na kushika amri zake. Ni wapi?
Ufunuo
Ufunuo ngapi?
14:12.
14:12 inasemaje?
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wale wazishikao amri
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wanaozishika amri za Mungu
na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Kwa hivyo Ellen G. White anaenda kulingana na noni? Na Biblia. Hadutsa. Na ni ufunuo aripewa ni Mulungu. Unaona kadima akapingana na Biblia. Kwa hivyo kanisa ni watu wanaompenda Mungu na wanashika amri za nini? Amri za Mungu. Haya, shuka.
Walipo wawili watatu
Aha, Mario airi ama hahu.
wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Ehe. Ni maana funagapata pia.
Biblia.
Ni nyinga nyinga. Mamala kunibaga vikara.
Mathayo
Matthew nyinga, ni Mathayo nyinga. Yuo ana malandike yuyo ni nani? Ana malandike yuyo bado mnene. Mathayo 18:20. 18:20 Mathayo.
20.
Ehe, soma.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Kwa kuwa Lora, kwa kuwa wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu,
nami nipo papo hapo katikati yao.
nami nipo papo hapo katikati yao. Unaona? Kwa hivyo kanisa ni wale wanashika amri za Mungu na imani ya nini? Na imani ya Yesu. Aidha wawe wawili ama wawe watatu ama wawe zaidi ya hao, lakini wawe na nini? Kigezo cha kwanza ni kushika amri za Mungu na pia wawe na imani ya nani? Ya Yesu. Lakini si madhehebu mbalimbali ama si uanzishwaji wa nini? Wa kitaifa. Wa kitaifa. Sasa nisaidie hiyo Wakolosai 4:15 alafu ndio tujenge hiyo hoja yetu hapo.
15 inasema, wasalimuni ndugu walioko Laodikia
Inasemaje? Sasa sikiliza naye Paulo hapa anatuambia sasa, wasalimuni ndugu walioko Laodikia,
na Nimfa
alafu
na kanisa lililo katika nyumba yake.
na kanisa lililo katika wapi?
Nyumba yake.
Kwa hivyo hili kanisa ambalo linashika amri za Mungu lina imani ya Yesu ni hili jengo, si ni ama?
Hapana, ni watu ndani ya
Kwa sababu hili haliwezi kushika amri za Mungu ama likawa na imani ya Yesu, lakini ni watu. Ndio maana Paulo amesema nini? Nisalimieni nini?
Laodikia, kanisa la Laodikia,
Kanisa lililoko Laodikia na Nimfa,
na watu walioko katika nyumba.
kanisa lililoko katika nyumba.
Mbona manyairi tunakosana vikara kwenye airi? Maana airi maana la la airi. Sadu.
Kanisa.
Maana la la tunakosana vikara. Kwa hivyo Paulo anasema na kanisa lililo katika nyumba, lililo katika nyumba ama lililo katika ndani ya nyumba. Kwa hivyo wale ambao wamekusanyika ndani ya nyumba, hiyo ndio nini? Ndio kanisa. Na si wote ambao wamekusanyika katika nyumba pia bado wakawa kanisa. Lakini ni wale ambao wanashika nini? Amri za Mungu. Na kitu ya pili, wana imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa kitu na zasikira funamba funa kuzafina funa nekaheri, lakini maana zasikira amfafikiri mdoza kala kidogo, lakini halafu namba muhuri wa Mulungu ni Sabato. Kwani sata wale wengine wako na Sabato bado? Ama Wameelezea kiupana kidogo, pia mimi sikupata. Kifundaelezana kidogo kipana kipana kipana, maana tana angine nao richari au angine na kwenda jenda kuro town kuria ukicheki aro maro mana siku ya Sunday Saturday ni anji shomu
Sabato yo
manenda Saturday vivyo, lakini vikara
manamba ni sabato
matofauti tofauti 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 heduzi.
manamba siku siku.
Lakini sasa sawa, huko sitaki kwenda, si hoja yangu. Hoja yangu ni kwamba kanisa la wakati huu wa mwisho, kanisa la Mungu wakati kipindi hiki cha mwisho ni gani? Kwa sababu wako wengi ambao wanasema hii ni kanisa ya Mungu, si ndio hivyo? Takuro mlikwenda kuro Jumapili juzi, saba na manamba ni kanisa la Mulungu. Ni vizho manamba vizho. Ana Ezekiel sema manamba ni kanisa la Mulungu. Sisi hawa samba funamba ni kanisa la Mulungu. Areo nzie unofri kuro friko mbola manamba vizho vizho duzi. Lakini maandiko ganambazi na pia vitabu vya roho nabii vinafambiraje, kwa sababu wa Seventh Day kama dimo makambola nze ya vitabu vya roho ya nabii ukimbola nze ya gago beni gambo gago, lakini unastahili fuendeze kale mu na fusipingane na Biblia. Mpingana na roho ya unabii, umepingana na Biblia. Biblia huwezi ukakubali wakati tayari umekataa vitabu za nini? Za roho ya unabii umekataa. Sasa naomba unisaidie na ile quotation nyingine ambayo nimekutumanishia pale. Alafu nikikwambia usome quotation unasema sasa ni kitabu cha ani, alafu ya kurona yana ilola.
Quotation ya pili ni 2 SMS 2 SM 385.2, 2 SM 38 385.2,
2 SM
2SM, 2SM alafu
385.2 2
385 dot
385
CSMS ni SM. Sawa?
2 SM 2 SM
2 SM
2SM.
Select message 2.
385 dot
385.2.
Kwenye ui download maana inakukoroga ukala James. Ukara ui download hiyo ndakumbira link ui download ukalo na selected message dot 3 nyingapi?
Nambola kwenda Susan nikimbira kama 385
Paragraph 2. Sawa? Haya, sasa tumesema kanisa ni wale wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, si ndio hivyo? Haya, sasa nataka tuangalie, kwa sababu tunataka kujua kanisa la Mungu kipindi hiki cha mwisho ni gani. Kwa hivyo saa hizi nataka tuangalie sasa tutawajuaje? Kwa sababu tulipokuwa tuko kule kwengine tulikuwa tunasema sisi ni kanisa la nani? La Mungu. Bado mzire haha funamba ni kanisa la nani? La Mulungu. Arewa Jumapili na angine manamba ni kanisa la. Sasa hawa hili kanisa la Mungu tutalijuaje? Tutafundali manyazi. Heduze aya shoma quotation. Ellen G. White vikara anafafanua kidogo.
inasema,
Anafafanua kidogo hari haya shoma.
kundi liliwasilishwa mbele yangu chini ya jina la Waadventista.
Kara Ellen G. White. Ellen G. White vikara anaamba kukala kuna kundi ambalo rawasilishwa kwake. Ore na jenara
Waadventista.
uzepata we kuwa. Ehe, haya shoma.
Waadventista wa Sabato ambao walikuwa wakishauri kwamba
Ehe. Ambao walikuwa wakishauri kwamba
bango au bana
bango ama bana.
au ishara inayotufanya
Bango ama bwana. Vikara ngoja kidogo. Amala fuelewane, ngoja ni msinzi mkale mnaukauka ha. Sawa. Ama ule mriango fufunge ule mriango.
Ndekala.
Vikara haha funangba bana ama bango. Sawa? Ama kizungine fati.
bana.
Bana.
Ni bana hiyo.
Hii za translate vingine.
Bango. Izambaze.
Iza za bendera.
Bendera.
Parisi ile ya Bible sina translate vizu sana.
Ni vile na translate hivyo Bible ina translate hivyo. Avikara sasa hebu yanzo oino. Vikara swali langu rizire ha nafuelewane. Zamba fundali manyazi.
Heduze vikara fudzaanza vikara aya shoma.
Kundi liliwasilishwa mbele yangu chini ya jina la Waadventista wa Sabato.
Ukara kuna kundi ambalo rawasilishwa mbere ya Ellen G. White na rikala rina dzina ra Waadventista wa Sabato.
Waadventista wa Sabato
Ehe.
ambao walikuwa wakishauri kwamba bango au bana au ishara inayotufanya sisi kuwa watu wa kipekee
Ndio. Ehe. Ehe.
Isinyoshwe.
isinyoshwe
Yani bango ama bana ambayo inatufanya sisi tuwe watu wa kipekee, watu ambao fundamanyikana vikara, fundamanyikana kukirira iyo bana isendweze.
isinyoshwe kwa njia ya kushangaza sana,
Ehe. Isinyoshwe kwa njia ya kushangaza sana.
kwani walidai haikuwa sera bora katika kupata mafanikio kwa wataasisi
Isinyoshwe kwa njia ya kufanya nini? Yewe kwa kizungu uza tafsiri gani?
Akizungu kala kizungu.
Aha.
Nianze kabisa mwanzo.
Anzira kara kicho kipengee ha.
Oh, that the banner or sign which makes us as distinctive people should not be held out so strikingly.
Isinyoshwe. Aha. Aha. Should not be.
Held out so strikingly, for they claimed it was not the best policy in securing success to institutions.
Aha. Aha. Kwa kizungu kidogo nareha ino mbizo kidogo, lugha mbizo kidogo, lakini vikara ni mteja kurea. Kurea kidogo fusikwero. Aya vikara ibana ambo vikara ndo indafuhenda siswi fukale atwa enoni akihakeye, watu wa kipekee.
Yeah.
Unaona? Kwa vivyo atu wa Mulungu ama rikanisa riri kitu ambacho kindatambulisha ao ama kindatenganisha ao na watu wengine mamanyikane ani atu akihakeye kabisa were ni kukira hiyo bana ama bango. Sawa, bana ama hiyo bango. Alafu izanzo haha bana ufutaremke kidogo.
au ishara inayotufanya sisi kuwa watu wa kipekee
Unaona, ni ishara inayotufanya sisi kuwa watu wa kipekee. Ehe.
isinyoshwe kwa njia ya kushangaza sana,
Ehe. Isinyoshwe kwa njia ya kushangaza sana.
kwani walidai haikuwa sera bora katika kupata mafanikio kwa taasisi zetu.
Ndiyo.
Bango hii ya kipekee
Bango hii ama bana hii ya kipekee
inapaswa kubebwa
inapaswa, hapo ni cha kwangu ya vikara, inapaswa kubebwa.
kote ulimwenguni
Unaona, kwa hivyo hii bana inapaswa kwendaje? Kubebwa kote ulimwenguni.
hadi mwisho wa kipindi cha majaribio.
Unasikira? Kwa hivyo hii bana ambayo indatambulisha atu wa Mulungu, atu wa Mulungu makale kiha atu akihakeye, makale manamanyikana atu a Mulungu akihakeye, inatenganisha vikara kahi atu wa Mulungu na atu wangine, inapaswa ihendeze makale na hiyo hiyo ama hiyo ndo iyabebe mpaka kipindi cha noni,
Majaribio.
kipindi cha majaribio, kipindi cha shida ambacho kinadza mbele. Were inafaa hiyo bana ihendeze ye makale na hiyo ama kiyo ndo ikale inatambulisha hadi kipindi cha no cha mateso ambacho kinadza kwa mbele. Lakini ukilola vino vizho, ukilola vino vizho tofauti udzemarigizira udzegonya.
Achirinjieni.
Aha, hebu mko chini kidogo. Aha. Inapasa kubebwa hata katika kipindi cha majaribio. Alafu cheki CW 30.2.
CW.
Ehe.
Katika kueleza watu wa Mungu waliosalia.
Unaona vikara hando yenye pointi yangu vikara ibana ndio indikala inaelezera vikara atu wa Mulungu marihendazi
CW inga?
CW 30.2. Ibana ndo iro vikara indatambulisha na ndio aeleza atu
Ni Counsels to Writers and Editors.
yo anavimanya kundo ya
CW.
CW 30.2. Vikara ibana ndiyo vikara indabeba na ndio inde atenganisha atu wa Mulungu na atu wangine angi, na hiyo ndiyo inafaa ibebwe hadi wakati wa noni kipindi cha majaribu. Ona gonya kitu iza marigizira kwambaze
Katika kueleza watu wa Mungu waliosalia.
katika kueleza watu wa Mungu waliosalia.
Salia.
Masala kumbola heko. Si wamesalia? Si wamesalia? Baada sasa ya nini? Baada ya nini? Ya dhambi. Baada ya dhambi. Ndio maana ukisoma hii aya huwa naisoma sana wakati mwingine, Isaya 1:8 na 9. Unaona? Na aya ambayo nukala naisoma kwenda inaambaje? Inaamba kama Bwana asingelituachia mabaki waliosalia, masalio. Unaona masalio ama masaza.
Sasa.
Zinariza sana masaza. Kala Mulungu ere kafurichirire gago masaza gago fukakala here noni here Sodoma ndafungehalana na Gomora. Unaona? Kwa hivyo Ellen G. White anasema ya kwamba hebu marigizi anzira hapo ikaro marigizire marigize kidogo nyakushomeria nyapenda kufuya kwa Biblia.
Katika kueleza watu wa Mungu waliosalia.
Unaona vikara hiyo bana ndio ndiele na baadaye funda kuza fulole kala ni hiyo ni bana yani adozi fundarola vikara shikale bana yani, lakini hiyo ndio inaelezera hatua Mulungu na inawatambulisha hatua Mulungu hadi kipindi cha noni, kipindi cha majaribu. Sasa hii bana ambayo inazungumziwa hapo ni gani? Mwenga Isaya 1:8 na 9.
Yohana anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Funoyo kurokofu fuzesho makara. Fuzesho makara. Haya somayo. Hiyo si ni hiyo Isaya, hiyo Yohana 14 na 12 tumeisoma.
CW 30 CW 30.2.
Dot 2.
Kupita kwa wakati katika 1844 kilikuwa kipindi cha matukio makubwa.
Hiyo yenyewe. Anza sasa.
Kupita kwa wakati katika 1844,
Kupita kwa wakati
kwa wakati katika 1844 kilikuwa kipindi cha matukio makubwa, kifungua kwa macho yetu ya mshangao
1844, endelea. Si ni hiyo Riana shoma. Ni.
kutakaswa patakatifu pa mbinguni, na baada ya kuamua uhusiano wa watu wa Mungu juu ya dunia, pia ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili,
Unaona vikara ibana vikara ambao ndo funalola ambao ni hiyo. Lakini sasa ni ya noni? Ni ya ujumbe wa
wa kwanza, malaika wa kwanza
sasa ibana ina malaika wa kwanza, wa pili na ya tatu.
na wa pili na ya tatu, akiifunua ile bendera.
Unaona akifunua ile bendera ndo Biblia ndo inazaroze kalo namba bana wakati mwingine na tafsiri ile bendera
Kizunguzamba bana,
bana. Haya vikara hii bendera vikara ama hii bana. Endelea
akifunua ile bendera ambayo juu yake ilikuwa imeandikwa amri za Mungu
juu yake. Sikiliza, kwa sababu tulikuwa tumeanzia pale sasa. Tumeanzia pale sasa kwa amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo hii bana ama hii bendera
Bendera ambayo juu yake ilikuwa imeandikwa amri za Mungu
ambayo juu yake ina nini? Imeandikwa amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
So unaona vikara. Kwa hivyo Ellen G. White anafafanua toto sana na anaelezea toto sana. Na Ellen G. White anaenda kulingana na Biblia jini. Na wakati ndo nashoma vitabu vya kwako ndo vikara ndo ndamanya Ellen G. White ni nabii wa Mulungu. Though kuna wengine Waislamu kama namba kuna nabii muchi. Kuna nabii muchi. Hedu si hakuna.
Mbali.
Ha?
Hakuko.
Mumangani hana?
Mbali na yeye Ellen G. White.
Miriam.
Miriam nabii mke. Ni Kutoka 15 ngapi? 15, ni Kutoka sijui 15 ngapi. Alafu kuna Dibora, si ndio hivyo? Dibora nabii mke, Miriam nabii mke, hivyo. Unaona? Kwa hivyo hii bana ambayo ni ya ujumbe wa malaika watatu, hiyo ndani yake ina nini? Amri za Mungu na imani ya nini? Imani ya Yesu. Na ndio bana ambayo ilikuwa inawatambulisha watu na inafaa ibebwe kuanzia kipindi hicho mpaka wakati huu na hadi nini? Wakati wa majaribio. Vikara funaelewa vikara safari ya kanisa ra Mulungu vikara do rinatambulisha pore pore, vikara maandiko ganatambulisha pore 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 pore. Lakini unajua wana wa Israeli ama Wasabato, wana wa Israeli ambao walikuwa ni Wasabato, si tumesema ni Wasabato wana wa Israeli? Sasa kuna shida ambayo ilitokea. Hebu nisaidie 30. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, nyafunda marigizira. Hebu nisaidie 30, 36. Hebu soma Yeremia 36 kama ni hiyo. Yeremia 36. Hii andiko tulikuja tukaisoma hapa. 36 Yeremia. Anzia 1, alafu usome mpaka 4, alafu tuende aya 20. Tulikuja tukaisoma, but tukaisoma hapa siku moja kama mnakumbuka. Hawa ni wana wa Israeli hawa. Haya, ishome.
36.
36.
Kuanzia 1.
Kuanzia 1.
Nasema, ikawa katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia, mfalme wa Yuda.
Yaani Yehoyakimu mwana wa mfalme wa nani?
mwana wa Yosia, Yosia, Wa Yuda. Neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, twaa gombo la chuo.
Twaa gombo, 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 gombo.
Twaa gombo la chuo, ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda.
Na juu ya Yuda.
Na juu ya mataifa.
Yeremia anaambirwa ahale noni? Chuo ama gombo.
Gombo la chuo.
Ama Biblia. Agonya.
Ukaandike ndani yake.
Andike, andike maneno gago ambago anapewa ni Mulungu. Na ganahusu ana?
Juu ya Yuda.
Juu ya Yuda.
Na juu ya mataifa yote.
Na juu ya mataifa yote. Kwa hivyo kitu cha kwanza.
Juu ya Israeli, juu ya Yuda na juu ya mataifa yote.
Unaona? Kwa hivyo yalikuwa yanahusu juu ya Yuda, Israeli, na baadaye ni kwa mataifa yote. Mataifa yote. Lakini hebu wana wa Israeli unafikiri walikubali? Kamakubalire vikara omuri uwo ndo kukubalikire kwa wakati huo. Makikahala. Na riche nikwambire. Hebu ama ngoja marigizire kwenyengo, kuna quotation nikupe unishomere. Munishomere. Hebu marigiza. Kwa dakika ingapi?
Dakika 2 tu.
Enda mpaka 4.
Twaa gombo la chuo ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote tangu siku ile niliponena nawe. Tangu siku za Yosia hata siku ya leo.
Tangu siku za Yosia Hata siku hii
hata siku hii ya leo. ya leo. Huenda nyumba ya Yuda watasikia mabaya yote niliyokusudia kuwatenda.
Huenda, huenda, huenda. Ukisikia neno huenda, manya ni 50-50, ado daladala. Huenda wakasikia. Urora? Kwa vizho, were k'ano wakikagula, kala were mandaendaje? Mandasikira, ni 50-50. Huenda wakasikia, alafu
wapate kurudi.
Wapate kurudi.
Kila mtu akaiache njia yake mbaya.
Sikiza, yani kama watasikia, wapate kurudi. Wapate kurudi. Kila mmoja aiache nini?
Njia yake mbaya.
Kwa hivyo, Yoshoka ikaitwa kunyamala kare. Kwa hivyo kama watasikia, hebu nitafikira 13 MR, nafikiri ni 379.2 ama .1.
13 MR.
379.1 ama .2. Lakini shoma .1. Unaona .2, shoma .2. Vikara kama watasikia wafanye nini? Warudi. Warudi. Waache dhambi zao, warudi. Na kumbuka ile andiko ambayo tumeanza nayo, 13 MR 379.2. .2. Haya, kumbuka ile andiko ambayo tumeanza nayo imesemaje? Imesemaje? Katika hiyo Luka 1:16.
Atawarejesha wana wa Israeli katika
Atawarejesha wana wa Israeli kwa Bwana Mungu wao. Yeremia naye anasema nini? Kama watasikia, kama watasikia, waache dhambi zao, wafanye nini? Warudi. Kwa hivyo wana wa Israeli baada ya kutenda dhambi, wakati wanatumiwa nini? Ujumbe. Wakisikia wafanye nini? Warudi. Uzafika inga?
Niko ya tatu.
Haya, soma. Wenya kala uzepata unambira. Ama kala uzepata, James afushomera.
Huenda nyumba ya Yuda watasikia mabaya yote niliyokusudia kuwatenda.
Ndiyo.
Wapate kurudi. Kila mtu akaiache njia yake mbaya. Nami nikawasamehe uovu wao na dhambi yao.
Ndiyo.
4. Kisha Yeremia akamwita Baruku.
Kisha Yeremia akamwita Baruku Ndiyo.
mwana wa Neria. Naye Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana.
Naye Baruku akaandika maneno yote. Akaandika maneno yote. Alafu?
Yaliyotoka kinywani mwa Yeremia ambayo Bwana amemwambia.
Ehe. Kwa hivyo, uzamarikiza yeye ane. Unaona, eh? Kwa hivyo Baruku akindika maneno gosi ambago Mulungu ampani Yeremia. Yeremia. Na yalikuwa yanahusu Israeli, Yuda na Israeli. Kama watasikia, waache mabaya yao. Kila mmoja aache mabaya yake, aache dhambi yake. Wafanye nini? Warudi. Katika kipindi cha Yohana, Yohana alikuwa anarudisha watu kwa Bwana Mungu, wanarudisha watu kwa nani? Kwa Mungu. Na alikuwa anatayarisha watu kwa ujio wa nani? Wa Yesu mara ya kwanza. Katika kipindi cha Yohana, Yohana ndio ilikuwa kazi yake. Auje atu kwa Mulungu. Auje atu kwa Mulungu. Kazi ya Yohana wakati wa kwake. Uzepata? Haya, ishome.
MR 372.2.
Ha?
372.
379.
379. 379.2. 13 MR 379.2. Haya, undepatira mbere, ishome.
Katika neno lake Bwana.
Katika neno lake Bwana.
Alitangaza kile ambacho angewafanyia Israeli.
Sikiliza.
Ikiwa wangetii sauti yake.
Si unaona sasa? Unaona kwa maneno ganaendana sawa sawa na riri na kuku na iya yafudzishoma. Adozi, na ganahusu Israeli, ambao ni Adventista ano a Sabato. Haya, hebu anza kwenye fudime fikara.
Katika neno lake Bwana.
Katika neno lake Bwana.
Alitangaza kile ambacho angewafanyia Israeli.
Alitangaza kile ambacho angewafanyia Israeli.
Ikiwa wangetii sauti yake.
Ikiwa wangetii sauti yake.
Lakini viongozi wa watu.
Lakini, hapa ndo kuna tatizo. Lakini, ehe.
Viongozi wa watu mbalimbali.
Viongozi wa watu mbalimbali.
Majaribu ya shetani.
Na Mungu hakuweza kuwapa baraka alizowapangia wawe nazo.
Ndiyo.
Kwa sababu hawakuitii sauti yake.
Kwa sababu Sikiliza vikara. Wana wa Israeli hawakufanya nini?
Hawakuitii sauti yake.
Sauti yake.
Bali walisikiliza sauti na sera ya Lusifa.
Unaona? Kwa vizho k'amasikiriza sauti ya hani? Ya Mulungu. Makisikiza sera za hani? Za shetani, za Lusifa. Ndio sasa ukisoma Timotheo 4, inasemaje? Inasemaje Timotheo 4?
4:1.
4:1 inasemaje?
Siku za mwisho wengi watajitenga na imani. Wakisikiliza mafundisho ya shetani.
Mbona nena ya kwamba sovyo kwenye?
Sigwire tu toto.
Ndivyo.
Lakini siku za mwisho.
Basi Roho anena waziwazi.
Roho anena waziwazi.
Ya kwamba nyakati za mwisho.
Ndiyo.
Wengine watajitenga na imani.
Ehe.
Wakisikiliza roho zidanganyazo.
Timotheo wa kwanza 4:1. Wakisikiliza roho zidanganyazo Na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani.
Wakisikiliza sera za shetani. Wana wa Israeli wakaacha yale ambayo Mungu alikuwa amefanya nini? Na walikuwa, sauti ni kwamba walikuwa watii, wafanye nini? Warudi. Waache dhambi zao, warudi. Lakini hawakusikiliza sauti ya Mungu, wakasikiliza nini? Sera za shetani, mafundisho ya uongo. Na tumeambiwa kuna neno pale mpaka nikasisitiza hapo. Tumeambiwa lakini, hebu James, shoma lakini, ehe.
Lakini viongozi wa watu.
Richira hao, lakini viongozi. Kwa hivyo shida bomu iriyohenda ana Israeli masikize sauti ya Mulungu ni noni? Nani ha? Viongozi. Kwa siswi ha, kwa siswi. Kisha bado were shida bomu ya kwehu, si ashiriki, si siswi, were noni? Ya o mario ko dzulu, o mario ko dzulu, o mario ko dzulu.
Apa ndo vilongozi ko.
Ndo vikara o mario ko dzulu. O mario ko dzulu. Sindahadza hapo. O mario ko dzulu.
Ofisini.
Kwa sababu cho kindikudza, funarishwa kare, funathukunya, sino sisi funakokola, funathukokola. Isaya nakumbukira ya mwenga, Isaya namba, mtalishwa matapiko hata lini? Ni Isaya nyinga? Isaya namba, mtalishwa matapiko hata lini? Ha? Aya, mwenga nitafutire ro andiko. Tarikumbukira wakati ndo nanena kuhusu ani, nantedi, jamba sindahadza. Jamba sindahadza. Udzegonyera?
Nyongera.
Soma.
Naigonya kote sasa.
Ni mbidzo sana utsini hapo. Soma.
Lakini viongozi wa watu walikubali majaribu ya shetani.
Ndiyo.
Na Mungu hakuweza kuwapa baraka alizowapangia wawe nazo.
Ndiyo.
Kwa sababu hawakuitii sauti yake, bali walisikiliza sauti na sera ya Lusifa.
Ndiyo.
Uzoefu huu utajirudia katika miaka ya mwisho.
Uzoefu huu Sikiliza sasa, hapo ndo kuna pointi yangu sasa. Si wana wa Israeli hawakusikia? Hawakusikiliza sauti ya Mungu? Si ndio hivyo? Haya, sasa endelea sasa.
Uzoefu huu utajirudia
Ndiyo. Uzoefu huu utajirudia
katika miaka ya mwisho.
Unaona?
Ya historia ya watu.
Katika miaka ya mwisho ya historia Ya watu wa Mungu.
ya historia ya watu wa Mungu. Ambao wameanzishwa kwa neema na uwezo wake.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona vikara? Kwa vizho, kiryahu ambacho mahenda ana a Israeli kutsasikiza sauti ya Mulungu. Ha? Kutsasikiza sauti ya Mulungu. Bado kundadziuyira kwanoni? Kwa miaka ya mwisho. Kwa hivyo, tha wakati wa kwehu, bado at'u mandahendadze? Mandatengeza kiro ambacho ana a Israeli mahendadze?
Wanaume ambao amewaheshimu sana Watafanya katika matukio ya mwisho.
Watafanya katika matukio ya nini?
Ya mwisho ya kielelezo cha historia ya dunia.
Hebu nitafuta CH. CH. Hebu mwambire quotation nyingine kule. James.
Ndio.
Quotation hizi tu wewe. Kwa vizho
hizo dhurani C ni 2 SM.
CH. SM.
Hizo ni 2SM.2 kabisa.
335.2. Nisome ama nilole CH?
Shoma hiyo zipo, soma ya kuphayo kwanza. Alafu nikupe nyingine.
CH ni 138.1.
Hiyo ndo nimalayo wewe.
CH.
Ama shoma CM kwanza. Shoma CM kwanza. Mpe hiyo CM. Ashome hiyo kwanza.
CM ni 2, ni 2 335.2.
2SM 335.2.
Aisho, hebu cheki hiyo kwanza ushome hiyo. Kwa vizho, gareo maut'u marigohenda ana Israeli ya kimwiri, bado gandadzuyira wakati wa kwihu. Na sauti ya Mungu ilikuwa ni wafanye nini? Wasikie, alafu warudi. Waache dhambi zao, warudi. Lakini viongozi wakati ule ndio wakafanya nini? Tengeza gogo maut'u ga kwao gago garigo saifu na gakahala. Ndo maana Biblia inaamba wawaongozao watu hao ndio wanaofanya nini? Wanaowakosesha. Na wale, na nyinyi nanyi mnaokoseshwa, hamwenga nao, nyosini mundahendadze? Wale wa shida yetu ni wale viongozi, wale viongozi wale. Mwingine kure Mombasa akiamba, "Mimi be nikapata chance ya kungira kiro kiamba cho Ted Wilson anacho, mandanimanya kama ni mali." Lakini huwezi ukaingia pale. Huwezi.
Kwani ahiho sana. Be hivyo sana, hata takungirirwa hivi.
Iye be. Ted Wilson. Yo wenda, ni mut'u aenda kuikwa ya.
Enda kuikwa na Sabato ama enda kuikwa ni ya Katoliki?
Yo jamaa hata simu, ukimcheki sana si mu SDA kabisa. Yo jamaa ukimcheki sana si SDA, ni are ya udio. Yo kiongozi wa Liberty. Yo ukimcheki sana si, are unaona hata viongozi wale kura penye. Are wanjere vita si SDA kabisa. Are.
Tukikala bana ndaje bana.
Ndo gano gara funaganena gano. Vilongozi. Wakati wa Israeli.
Yarenza hiyo sabato yenye hata wakala kanisa Sabato ndo inaendesha mulunguni. Ni hiyo. Kama nafikira ni yende kala hao nde.
Ted Wilson.
Ana
Fundakudzafulola, fukipata na gari fundakudzafulola historia ya kanisa ra Seventh Day. Kwanzira mwanzo tha wakati huo, fundakudzafulola.
Funda kala bikisha funa.
Amba, na kwa iye ndere, ore nde are kala na. Kunya ya kidzangizwa maneno ni asa, na, no, ni
Ni hadithi za fundakudzafulola historia ya kanisa ra kwihu tani. Ulongo, wanakenga. Udzapata? Haishove.
Ila kundi lililowasilishwa mbele yangu chini ya jina la Waadventista wa Sabato.
CH. Akuja kusomera ndo. Ndakupa.
CH ni no,
138 CH dot. Dot ni ka ino?
Dot 1.
Dot 1. CH 1. CM ama CH?
CH.
138.1.
138.1.
Aya, shomayo C.
Kundi lililowasilishwa ni 2SM.
2SM. Mwenye kala unaishoma kiure. Alo wengine mario maneno.
Haidzanzwa, haidzanza ino, haidzanza, haidzanza.
Select the Message Book 2.
Ili kutakaswa na kubaki kuwa safi.
Alafu, Lakini ine halira kudzulu, lakini ho tsini ndo ne inaendelea toto.
hiyo anza hiyo.
Ndo nimalaho tuka. Aya, shoma.
Kundi lililowasilishwa mbele yangu.
Kundi, hawa kundi hao ndo nidzikana amala. Kundi lililowasilishwa mbele yangu.
Chini ya jina la Waadventista.
Ona, chini ya jina
la Waadventista wa Sabato.
La Waadventista wa Sabato.
Ambao walikuwa wakishauri kwamba.
Ambao walikuwa wakishauri ya kwamba.
Bendera au ishara.
Bendera ama ishara
inayotufanya sisi kuwa watu wa kipekee,
inayotufanya sisi kuwa watu wa kipekee,
isinyooshwe kwa namna ya kushangaza.
Si ni ile yenye tumeisoma?
No, yira we.
Ni ile
kwamba CH.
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 CH. Soma hiyo CH.
CH namba. Ili kutakaswa na kubaki kuwa safi.
Ili kutakaswa na kubaki kuwa safi.
Waadventista wa Sabato.
Waadventista wa Sabato
lazima wawe na Roho Mtakatifu mioyoni mwao.
Lazima wawe na
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
mioyoni mwao na katika nyumba zao.
Na katika nyumba zao.
Bwana amenipa nuru kwamba.
Ellen G. White anasema Bwana amenipa nuru kwamba
wakati Israeli wa leo.
Unaona, sikiliza, wakati Israeli wa leo
watakapojinyenyekeza mbele zake.
Sikiliza, ambao sasa ni sisi Waisraeli wa leo, sisi sasa plus wao, si ndio hivyo? Sasa watakapojinyenyekeza
na kutakasa hekalu na nafsi kutokana na uchafu wote.
Na kutakasa hekalu kutokana na uchafu wa nini?
Wote.
Na uchafu wote. Kwa hivyo wajinyenyekeze, alafu watakase nini? Hekalu na Na nafsi kutokana na uchafu wote.
nafsi.
Uchafu wote.
Atasikia maombi yao.
Sikili, ngoja kwanza. Kwa hivyo Waisraeli wa leo, jambo la kwanza wanatakikana wafanye nini? Wajinyenyekeze, alafu watakase nini? Hekalu na nafsi.
Na hekalu la nafsi.
Hekalu la nafsi, alafu
kutokana na uchafu wote.
Kutokana na uchafu wote. Alafu sasa niwaulize. Haya, sasa hekalu, kuna ile aya si inasema sisi ndio nini? Ha?
Hekalu la Mungu. Sisi ni hekalu.
Sisi ni hekalu la nini aya yani? 6:19, no? Wakorintho. Hebu isome. Sasa tufuriche aya tamwenga.
Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza ama wa hiri? Wa pili.
Wa kwanza.
Soma.
Au hamjui ya kuwa.
Au hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
Kwa hivyo, haya, swali sasa, swali ni hivi. Ellen G. White anasema ya kwamba Waisraeli wa leo wajinyenyekeze, alafu watakase nini?
Hekalu la nafsi.
Hekalu la nafsi. Alafu Biblia imesema sisi ni
hekalu la Roho Mtakatifu.
Ni hekalu la nini?
La Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo kile ambacho tusafishe, kile ambacho tusafishe ni nini?
Miili yetu.
Ha? Ni miili yetu, kwa sababu ni hekalu la nani? Roho Mtakatifu. Baada sasa ya kusafisha, ndio sasa tunaambiwa ya kwamba Mungu atafanya nini? Atasikia maombi yetu. Sikia maombi yetu. Haya, soma ile quotation nyingine sasa.
Inaitwa 1T 577, paragraph 2.
Volume 1, Testimonies for the Church.
Usiku huo niliota kwamba.
Ellen G. White anasema niliota kwamba.
1T 577.2. Usiku huo niliota kwamba.
Usiku huo niliota kwamba
nilikuwa katika Battle Creek.
Battle Creek.
Nikitazama nje kutoka kwenye kioo cha pembeni.
Sikiliza, Ellen G. White alikuwa nini? Alioteshwa ya kwamba. Ehe. Soma.
Nianze ama niendelee?
Endelea.
Nikiandamana hadi nyumbani Wawili wawili.
Ikiandamana ama ikiandama?
Anamba ama ino nanze gero.
Is the knob Is the knob?
1 2 1 T
1T
577.
1T 577.2.
Usiku huo niliota ya kwamba.
Usiku huo niliota ya kwamba.
Nilikuwa katika Battle Creek.
Nilikuwa katika Battle Creek.
Nikitazama nje kutoka kwenye kioo.
Sasa Ellen G. White akatazama nje kwa dirisha, akatazama nje, alafu akaona nini?
Kwenye mlango, na nikaona kampuni ikiandamana hadi nyumbani.
Unaona? Kwa hivyo akinyeswa kampuni nyingine. Kampuni kizungu idzamba
Catholic procession.
Idzamba?
Catholic procession.
Ona.
Catholic procession.
Wala idza Catholic. Kwenye kuna nazo noni? Kampuni. Kwa hiyo Catholic ni kampuni fulani, kampuni fulani. Kampuni fulani zile za roho ya mikahe ama mabati ya. Aya, shoma.
Walionekana wakali na wanadhamiria. Niliwafahamu vizuri.
Sikiliza, kwa hiyo mimi na kuna point hapo nataka.
Niliwafahamu vizuri na kugeuka.
Sikiliza, Ellen G. White kitu cha kwanza anasema alionyeshwa. Alionyeshwa, akaonyeshwa kina nani? Onyeshwa atu. Sawa, onyeshwa atu. Na atu anamba anamanya. Sawa? Anamba anamanya. Gonya.
Niliwafahamu vizuri.
Anawafahamu, alafu?
Na kugeuka kufungua mlango wa chumba cha kulala ili kuwapokea.
Alafu?
Lakini nilifikiri ningeangalia tena.
Lakini anaamba wakala anamanya, lakini baada ya kicheki akiona, "Hapana, ngoja niache kitoto, hapana, endelea."
Eneo lilibadilishwa.
Kwa hivyo baada ya kucheki kitoto, anaamba nilicheki vizuri.
Eneo lilibadilishwa.
Nilifikiri tena, alafu akaonyeshwa eneo limebadilishwa.
Kampuni hiyo sasa.
Kampuni hiyo sasa
iliwasilisha mwonekano wa maandamano ya Wakatoliki.
Kwa hivyo hiyo kampuni ambayo ilikuwa inaingizwa, ambayo iliingizwa, ilikuwa ina mwonekano wa nini?
Wa maandamano ya Wakatoliki.
Maandamano ya Wakatoliki. Na anasema walikuwa ni watu wale wenye walikuwa wanaingiza, walikuwa ni watu wenye walikuwa wanafanya nini? Azamba anamanya, ama kanene kitu za kicho.
Anamanya.
Samba azamba anamanya.
Walola akiamanya.
Akiamanya, gonya were manareha no.
Mmoja alibeba msalaba mkononi.
Ngoja kidogo. Were anareha, were siku za shoma were tunasikiza. Walikuwa wanaleta nini? Nini chenye walikuwa wanakileta? Alisema, Ellen G. White anasema ya kwamba eneo lilikuwa limefanya nini? Limebadilishwa. Kampuni ndio ilikuwa inafanya nini?
Iliwasilisha mwonekano na maandamano
ya Wakatoliki. Kwa hivyo, wanyeswa kala kuna kampuni nyingine
inarefwa.
Inarefwa.
Maandamano.
Maandamano. Sasa sikiliza, wale watu walikuwa wamebeba nini? Hebu soma.
Mmoja alibeba msalaba mkononi.
Sikiliza, sikiliza. Mmoja alikuwa amebeba msalaba, si ndio hivyo? Msalaba nukala kwenye sehemu tahu. Numi namanya sehemu tahu ndo msalaba nukala unaikwa. Kwenye kaburi, kwenye ambulance, na kwenye noni? Na hospitali. Sehemu tatu ndo nukala mnapata misalaba. Kaburini, hospitali na ambulance.
Kanisani. Kanisani.
Msalaba. Kuro uriko unastahili kuikwa si kanisani. Kuro uriko unastahili kuikwa ni kaburini.
Kanisani.
Ni kaburini, hospitali na ambulance. Ndio ndo kala zidzachorwa hivi.
Nyumbani mwaka.
Unaona?
Haya, sasa hebu soma, alikuwa amebeba msalaba.
Mmoja wao alibeba msalaba mkononi, mwingine mwanzi.
Mwingine mwanzi ule unakapata karo kaya.
Kadzo
Hakuna vile vitabu vya
kafule kamo kaino
Flame.
Hizo hizo sasa, hizo flame. Sasa ukilola kiro kitabu cha Maira, kiro kitabu cha Maira kakina vira. Ngoja. Kika kina kiki. Karo katune ka kwangu ni kudza nakore kana. Kika kina.
Chao bule kicho.
Kika kina. Kiro katune ka kwangu ni kudza nakore kana udude. Unaona karo ka msalaba. Sasa ira bana ya SDA mnaimanya. Kumbe na kamsalaba kwenye na viro vivi. Sasa hizo ndo zinazungumziwa hapo sasa. Sasa mmoja alikuwa amebeba huo msalaba, mwingine alikuwa. Alafu soma.
Na walipokuwa wakikaribia,
Na walipokuwa wakikaribia,
yule aliyebeba mwanzi akaizunguka nyumba akisema mara tatu.
Akaizunguka nyumba akisema
mara tatu. Nyumba hii imepigwa marufuku.
Oh. Kwa vizho baada ya kureha ziro vit'u, baada ya kureha ziro vit'u, makiamba haha hapigwa no marufuku haha. Kwa hivyo ni kampuni nyingine inangira haha. Si iryahu ya chaho bule. Ni maut'u mangine bule. Sahi go maut'u ganitengezwa haha, si garyahu mumanyago bule, ni vitu vingine tofauti. Na hivyo ndivyo ilibadilishwa. Ilibadilishwa. Kwa hivyo wakaachana na ile bana ambayo ilikuwa inafanya nini? Inatambulisha watu wa Mungu, inawafanya wawe wa pekee, watambulishe. Na ni bana ambayo ilikuwa inabeba watu wa Mungu hadi kipindi cha nini? Cha majaribu. Kipindi cha majaribu. Makiusa, makireha hii ya msalaba ina hizo flames. Unaona? Baada ya kuleta hiyo sasa, ndio unaona sasa matatizo, matatizo, matatizo mpaka leo. Kwa sababu wasingeleta hivyo ama wasingebadilisha, sisi tungelikuwa bado tuko na wao, si ndio hivyo? Tungekuwa bado tuko na wao. Lakini kanisa sasa la Mungu litatambulishwa, linatambulika kupitia nini? Ile bana ya malaika wangapi? Watatu. Na hiyo ndio inabeba watu wa Mungu ama kanisa la Mungu kuanzia mwanzo hadi wakati wa nini? Wa majaribu. Hivyo. Ukiona watu wengine mara manakosa zizi malaika ahahu zizi. Au zetu.
Hata kwenye logo, Na malaika ahahu mabwana.
au zetu.
Lakini vini kasalaba nao, yani, kadzo manamba, kahiya uno, udzenje uhahu. Unaashiria hani? Yesu, unaashiria msalaba ambao manamba ni Yesu. Ndo ukilola kwenye Katolika mano, unashoma kala, no.
Manakosa kuelewa, unamanya be, bishe no, bishe Ellen G. White wazungumzira kuhusu yoyo mbona msalaba. Nafikiri ni Desire of Ages. Desire of, hebu shoma 416.1.
416.
Dot 1, Desire of Ages.
Mambo za shati zina hiyo logo hiyo ya mwanzi, alafu na
Ngoja nishomera no Isaiah 58 verse.
Aha, hana ino, hana Desire of Ages.
Ni?
4:16.
Tawala za kuumira, ni hiyo vikara, 4:16.
4:16.
Dot 3.
Dot 3. Ngoja nishomere Isaiah 56, 58:12, alafu na 64:4, 61:4 fumarigizire haria. Zizo aya mbiri fumarigize haria. Aya, sasa, unamanya Ellen G. White wazungumzira kuhusu hii msalaba, msalaba. Haya, shoma. Udzepata?
Desire of Ages.
4:16, paragraph 3.
Msalaba ulihusishwa na nguvu za Rumi.
So unaona, msalaba ulihusishwa na nguvu za nini?
Za Rumi.
Kwa hiyo hat'u hosi henye msalaba, hat'u hosi henye msalaba, kanisa rosi henye msalaba.
Yaani hiyo ni stock ya Katoliki ya.
Ambao tabaka Katoliki shona msalaba.
Abamba rata manevala kamare. Areo be ta k'amadzifitsa kamare. Areo be k'amadzifitsa kabisa. Yaani masawa kamare nayo. Unaona?
Ilikuwa chombo cha kifo cha kikatili.
Si unasikira vikara? Unaonekana kwamba rio msalaba una mambo ga kaburi kaburi, mambo na, yaani ut'u hatari hatari kare. Ndo ano yenye msalaba, msalaba kare. Alafu?
Zaidi na cha kufedhehesha, wahalifu wa chini kabisa walitakiwa kubeba msalaba hadi mahali pa kunyongwa.
Si unaona vikara? Haya vikara
ni mambo ga kufa
Na mara nyingi
Tarichiraho, manya kare.
Vingine.
Hatari na hatari.
Haya, shoma. Endelea.
Haya. Walipinga kwa jeuri ya kukata tamaa hadi walipozidiwa nguvu.
Ndio.
Na chombo cha mateso kilifungwa juu yao.
Unaona vikara? Yaani, kuhukumiwa kupalagwa tu haya. Yaani, mambo na kifo, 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 kifo. Hiyo ndo.
Lakini Yesu.
Msalaba ni ishara ya nini? Ya vitu vivyo vibaya vibaya, hatari hatari. Ndo uri unaona mut'u ho kapindi, kwanza ule wakati wa kapindi uria, were mut'u akihukumiwa kufa, anabebeshwa msalaba, anaenda akagongwe. Mut'u uwo gome. Were sidza uwo wakati wa ati ukinenda makosa bado ndo kafungwe. Wakati uwo bado ukenda ino, apigwa msalabani.
Kisha mzima.
Msalaba mzima.
Ndo hatano aishu ya iri pano, mario.
Kama mfano mzuri wakati wa Yesu. Kenda ndoka.
Unaenda kwa hao vivi.
Haya, nishomere ya Isaya, kubarikizire ya Isaya 50, nafikiri 58:12. Sasa hili jina, sasa naona kudzaelewa vikara, iro ambazo inatambulisha at'u ziro ishara ama hali ino ambazo zinatambulisha kanisa ra Mulungu na zinafutenga na arehu angine, fudzavielewa.
50 na ngapi?
Kidogo. Vikara sai funamala fulole rino dzina ana matengenezo ambaro funadziha sino, ambaro vikara ni masalio. Ni masalio, linapatikana kwenye Biblia? Simba linapatikana? Ha, hiko, hiko. Haya, shoma.
58 ngapi?
58:12.
12.
Inasemaje?
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Sikiliza, na watu wako watapajenga mahali pako palipokuwa nini?
Palipokuwa ukiwa.
Alafu?
Utainua misingi ya vizazi vingi.
Sikiliza, kwa hivyo watainua misingi. Na ananitatiza ajabu yani. Yaani watainua, yaani kitu cha kwanza, at'u a Mulungu mandaendaje? Watapajenga mahali pakale palipofanya nini? Palipoharibiwa, palipokuwa ukiwa. Kadoza? Haya, na pia watainua nini?
Misingi ya vizazi.
Watainua misingi ya vizazi nini? Vipya. Ndio maana kanisa la Mungu. Timotheo wa kwanza, ninga, ni 3:15, inambaje?
Timotheo wa kwanza.
3:15. Biblia k'aidzikoroga, Biblia inadzieleza. Biblia inadzieleza yenye kabisa, k'amala mut'u uielezere.
Inasema, Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
inasemaje? Katika nyumba ya Mungu.
Iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Kwa hivyo, kanisa la Mungu aliye hai,
Nguzo na msingi wa kweli.
Nguzo na msingi wa Wa kweli.
kweli.
Kwa hivyo, at'u a Mulungu mandahajenga hat'u hani? Hakale harihohendaje, harihoharibiwa, na pia watainua misingi ya nini? Kafudumula. Ni Isaya idzamba atainua misingi ya nini? Ya vizazi.
Yurire. Ama udzafunga? Marikiza andiko re kare dzangu goma.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Alafu?
Utainua misingi ya vizazi vingi.
Watainua misingi ya vizazi vingi.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Wataitwa wenye
kutengeneza.
Wenye kutengeneza. Si unaona?
Palipobomoka.
Kwa hivyo kanisa la Mungu, kanisa la Mungu wataitwa nini? Wenye kutengeneza, wataitwa wana matengenezo, wenye kutengeneza. Wana matengenezo. Mandefwa enye kutengeneza, wana matengenezo. Huo jina ambao liko katika Biblia. Na kitu cha kwanza, watafanya nini? Watafanya nini? Watapajenga mahali pakale palipoharibiwa, na watafanya nini? Watarejesha misingi ya kweli, misingi ya vizazi, ya nini? Vizazi vingi. Kwa hivyo misingi yahendadze? Yabandwa, inaujwa kahiri. Maut'u ga, yaani mambo no, dza viryahu unamanya iryahu ino, nani ari anazira fundamental beliefs na fundamental principle. So unaona, iro misingi 28 iryahu. Iro misingi 28, were siyo riyo, were ni yaho kapindi ya kudza kuzi. Yaandza ri?
Na hiyo ino, Hiyo principle ya pia.
18?
Hiyo no, hizo principles za 1872.
Fundamental beliefs. Richa fundamental principle.
Hapana, ni za 1872 hizo principle, lakini zile beliefs.
Beliefs. Bona, kwa hivyo, iro misingi ya kwao 28 iro kaimanyikana. Yaani, unamanya kuna vitu vingine k'afudima fukavithibitisha kwenye maandiko. K'afudima fukavithibitisha kwenye maandiko k'amuna. Unaona, kuna misingi nyingine ambayo k'afuimanya ama k'afuitambua kwa sababu Biblia k'aiza kufundisha kitu dza kicho ambacho mana kireha. Kwa hivyo, watu lazima warudishwe katika misingi ya nini? Ya ukweli, ya vizazi vingi. Misingi ambao were manabii, mitume manayo kuko, ama were manaifundisha. Kwa sababu ndo kanisa ra noni? Ra Mulungu. Kanisa ra Mulungu misingi ya kwakwe ikale ya noni? Ya kweli. Timotheo amesema hivyo. Timotheo amesema hivyo. Ukisoma 61 aya ya 4, Isaya bado. Sikiliza hiyo andiko, alafu tunamalizia na hii. Sikiliza hiyo andiko. Inasemaje?
4, inasema.
Inasemaje?
Nao watapajenga mahali pa kale palipoharibiwa.
Sikiliza, watapajenga mahali pa kale palipoharibiwa.
Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Ndiyo.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Kwa hivyo, sikiliza nimwambire, hii ndo kazi ambayo unafaa kuitengeza. Kwa hivyo, kila mwenga na ahusike kwa hiyo kazi hiyo. Watapajenga mahali pa kale palipofanya nini? Kuharibiwa. Ndio maana nafikiri Sabato idzokira, fwashoma Yeremia 1. Yeremia 1, 1 inga? Ni 10?
9, 10.
Yeremia 1. 1 na 9, 1 9.
1, 9 na 10.
Fwashoma hiyo andiko hiyo. Unaona? Fwashoma ro andiko, ro ambaro rinaambadze? Mandaharibu, mandabomola, mandahendaje?
Ili majenge kaheri.
Baadaye manahendaje? Manajenga na makupanda. Unaona? Kwa hivyo mambo ambayo yalipandwa, ambayo hayaendani na Biblia, sasa yanatakikana yafanye nini? Tuyabomoe, tuyaharibu, baadaye tufanye nini? Tupande. Na hiyo ni kazi ya masalio, kazi ya masalio wakati huu wa mwisho. Na riro ndo kanisa ra Mulungu. Mandamanyikana na bana, na kazi ya kwao ni kuuja at'u kama vile nini? Yohana. Kuna quotation nyingi ambazo tulikuwa, tutakuja tutazisoma wakati mwingine. Kuja tutazisoma wakati mwingine. Lakini sasa kitu ambayo nataka niwaambie ni kwamba watapajenga mahali pa kale palipoharibiwa, palipofanywa ukiwa. Sasa wakina nani ambao watapajenga?
Wale ambao wanashika nini? Amri za Mungu na imani ya Yesu, kama vile ambavyo Biblia imesema. Na Mungu atubariki.
Amen.
Wimbo namba 16.
Mpofu maskini,
Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini,
unishike mkononi
Kuanzisha wenyewe.
Nianze. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini,
Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Univike na mavazi ya usikivu wako, nguo zangu ni machafu, nazitamani zako. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Wewe ukiniongoza, nitakwenda salama. Nenda nami siku zote, u nuru na uzima. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Na ikiwa mbeleni sehemu yangu ngumu, au ikiwa furaha, unilinde kila saa, kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa.
Asante Mungu wehu uliye dzulu. Hunakulazhira muv̱era na shukurani siku ya rero haho Bwana, udzaiona mbidzo. Udzahuhumia na mambo manji hosini, ela Mulungu udzanika siku mbidzo ya rero, siku takatifu, siku ya Sabato. Fukikala hosini Bwana fu azima, na hakika kuna anji sana madzithamani kuona siku ya rero k'avikalire. Lakini siswi ambao Bwana fudzaiona tototo fu azima hamwenga na famili za kwehu, si kwamba fudzahenda madzo mbere za uso wa kwako, lakini ni kwa neema ya kwako Baba na makusudi na maisha ya kwehu. Lola Bwana, hunazidi kudzikabidhi mwako mikononi. Kala udzafumalira kahi za fundisho riri, huvoyaro hunavoya nguvu kumbola kwako Bwana. Ukahugure mukono, ufulongoze. Mulungu wangu, kala hamwenga naswi, uhusaidie, mana siswi hakihi bila uwe k'afudima. Uhusaidie na ukahukumbukize kahi za mafundisho gaga, baada ya siku, baada ya nyingine Bwana, ili fukadime kukumbukira udzo wa kwako, fukadime kukumbukira mafundisho ga kwako madzo, ili gakadime kuhusaidia na iro safari ya imani. Husaidie hosini Bwana, na zaidi ukagapige muhuri ndani ya mioyo ya kwehu na akili za kwehu, ili gakadime kuhusaidia. Bwana Mulungu wangu uliye dzulu, hunakushukuru vikomu kwa sababu ni uwe h'akeye. Nivoyaro navoya Bwana.
Ukadime kuonekana kwa maisha ga kwehu, hata kwa family za kwehu, ili Bwana ndaho Bwana fukadime kwenda karakara na mahenzogo. Husaidie fulongoze kwa Mtakatifu, ukadime kufulongoza, fuhende garigo ni mapenzi ga kwako. Nidzavoya gago na mimi Mulungu wangu nidzagasira na ndatimiza karakara na mahenzo ga kwako, ni kwa dzina ridzo takatifu la Mwana Yesu Masihi, nidzavoya hamwenga na kushukuru.
Amen.
James.
Kamwinire, kamwinege. Ele ndo. Lakini adza kup'a kwenye wale kaikira yo. Wale msaro keka goheka kwa mbili. Boda soka. Kaita. Mwazi.
Mwazi. Maana.
Ndidzo kusipana nami kumugona. Manya ari anini kamazire bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana namala hu.
Ore anzare.